Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe chaneli hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi ni kombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Baada ya klabu ya Simba kupoteza kwa bao 1-0 dhidi ya TP Mazembe, sasa matokeo hayo yamemuibua mdhamini wa klabu hiyo Mo Dewji. Ameweza kuzungumza kitu cha moyoni alichonacho, lakini pia si kwamba ameonyesha hali ya kutokupendezewa na matokeo hayo, lakini japo yamemuumiza, ameweza kufunguka mambo mengi zaidi, lakini pia juu ya mwelekeo wa mechi ambazo zinafuata. Sasa klabu ya Simba kabla hatujakwenda sasa kugusia kwa kile ambacho alizungumza Mo Dewji, ni kwamba klabu ya Simba kwenye mchezo huo ilianza na golikipa Aishi Manula, Shomari Kapombe namba 2, namba 3 Mohamed Hussein, Joash Onyango, Pascal Wawa namba 5, 6 Tadeo Lwanga, 7 Bernard Morrison, 8 Sadio Kanouté, namba 9 Chris Mugalu, 10 Bwalya, 11 Dennis Kibu. Sasa mwisho wa mchezo TP Mazembe anaibuka na ushindi wa bao 1-0. Sasa baada ya matokeo hayo, Mo Dewji amesema kwamba hajayapokea matokeo vizuri, lakini kwenye mpira kuna matokeo matatu, kufungwa, kusare na kushinda. Hivyo anaamini kwamba ana timu bora na ameifurahia zaidi jinsi ambavyo imecheza. Imecheza kwenye ubora wa hali ya juu na anaamini kwamba ubingwa wa mara ya 5 mfululizo anakwenda tena kuunyenyua, na anaamini pia Simba itafuzu moja kwa moja kwenye hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika, huku pia akiongeza kuwa Simba ndio ambayo inawakilisha kimataifa, kwa hiyo watulie na watafanya vizuri zaidi. Hayo yalikuwa ni maneno ya Mo Dewji kuhusiana na matokeo hayo. Yeye anaamini kwamba bado ana timu bora. Timu ya Simba imeimarika zaidi kuliko hata jinsi ambavyo ilivyo msimu uliopita. Kwa upande wako pia, kwa jinsi ambavyo unaitazama Simba, unaiona Simba ipo kwenye ubora wa hali ya juu sana kama ile ambayo ilikuwa kwa msimu uliopita, au kuna vitu baadhi vimepungua? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Mimi naitwa Chicharito JR, hii hapa ni Swahili Media. Nikombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane tena kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.